Kwa hiyo hakuna kitu kikubwa kigumu duniani kama kufanyaje? Kama kupanda. Ndio maana wewe umejaribu vya kutosha kupanda, imefanyaje? Imeshindikana. Na ndio maana wanaopanda inabidi sisi tulio chini tuwachukie kama Freemason hili, chawi hili, kwa sababu unajua kawezaje? Focus. Namba 7 hiyo. Wake up. Focus namba 7. Hapa ni kujenga na jenga. Oh, unajua ukijenga utakufa. Ambia sawa. Tumeletwa kujaza hii dunia, sio kuiacha kuwa na magofu, no. Kuna maumivu kwenye kupanda level. Andika hapo. Kuna nini? Maumivu. Maumivu makubwa baba. Maumivu. Pande level hivi hivi kuna maumivu makali. Hatari ya kupanda level. Kwa sababu msitake tu kupanda, mjue pia na huko juu pakoje. Na watu wanaumwa vichwa, usifikiri kawaida, ujue. Yaani mtu ana hela na halali, yaani ndio ujue. Watu wa Mungu, level ni kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Yaani nataka kwenda pale. So level ni kumove from one place to another place. Kwa hiyo nabaki kule, maanake niko huku. Sasa kuna misukosuko huku, lakini kabla ya kufika huku, hapa kwenye kupanda level hapa pia kuna nini? Kuna misukosuko, kuna hatari. Watu wa Mungu, hakuna kitu kigumu kwenye ndege kama ndege inavyoruka, na hakuna hatari ya kwanza kwenye ndege kama ndege inavyoruka. Kutua pia ni hatari, ila at least kutua, kwa sababu unaweza ukaipiga kwenye maji, ila uwezi ukaruka afu ukaipiga kwenye maji, kwa sababu kunakuwa hakuna hicho kina cha kufika kwenye maji. Sababu unaweza ikaenda hivi na ikashindwa kufanya, ikashindwa kupaa, kwa hiyo ikaanza kurudi tena hivi. Sasa ikirudi hivi mnakufa wote, sababu lazima ilipuke. Kama mshtuko tu kwenye gari mtu anakufa, kwenye ndege inaweza ikawa zaidi, kwa sababu mnakuwa mmekusanywa kwanza sehemu moja. Unajua ndege mnakusanywa sehemu moja, hakuna ndege yenye nafasi hapa hadi kule mwisho, hapana. Unakuwa umekaa hapa hapa, kuna mtu anapita tena, anapita kwa tabu, si ndio? Mwingine anakaa hapa. Lengo sasa, ndege inavyokuwa inaruka inatumia nguvu kubwa sana, na ndio maana una uwezo wa kuizima injini wakati ndege iko juu, ila huna uwezo wa kuzima injini moja wakati unapanda, kwa sababu unapopanda lazima zifunguliwe zote, na lazima utoe spidi ya kubwa. Una spidi ya kurusha ndege ukiwa chini ardhini. Inafunguliwa injini ya kwanza, inafunguliwa injini ya pili. Kama ni wasikivu vizuri hata kwenye ndege, wakati mnapanda pale huwa inafunguliwaga injini moja. Alafu kuna wakati unasikia kama mlio unafanyaje? Unabadilika, si ndio? Unasikia, kitu fulani kama kinazidishwa hivi. Maana yake pale unaongezwa uwezo zaidi wa kufanya ndege iwe na uwezo ufanyaje wa kupigana na upepo. Wataalamu wa physics mnaelewa hapo? What is force? Si mlisoma definition of force? What is force? Sema mbinguni. Oh, unataka force sasa hizi unataka hela. Waliosoma wanatuma wanaosoma. Wewe tulia upewe nondo hapa. Sema amina. Force ni uwezo mkubwa, sawa, ambao unapambana na vitu vinavyoonekana. Unaelewa vizuri? Ndege inapambana na kitu kisichoonekana ambacho kinaitwa nini? Upepo. Lakini upepo una nguvu kuliko chuma. Upepo una nguvu kuliko chuma. Upepo una nguvu kuliko nyumba. Upepo una nguvu kuliko paa la nyumba. Unanielewa sasa eh? Ndio maana unakuta paa limeondolewa. Tulipiga misumari zaidi ya 300 na limeondolewa kwa sababu upepo una nguvu. Kwa ndege inapambana, inatumia nguvu zote. Inavyochomokaga pale ndege, yani inakuwa ni vita, inakimbia. Sasa ikianza kukimbia, huna uwezo wa kuistopisha pale ndege. Maamuzi ni hakuna maamuzi mawili unaporusha ndege. Maamuzi, decision ni moja. Kama kuna makosa yametokea, aidha kwa kuwe pilot au kwa pilot number 2, lazima umwambie tunatakiwa tuende kwanza, tukifika juu tutafute maamuzi mengine ya kutua. Kwa hiyo hakuna kitu kikubwa kigumu duniani kama kufanyaje? Kama kupanda.
Ndio maana wewe umejaribu vya kutosha kupanda, imefanyaje? Imeshindikana. Na ndio maana wanaopanda inabidi sisi tulio chini tuwachukie kwamba Freemason hili chawi hili, kwa sababu unajua kawezaje? Na walioko juu pia wamepata maumivu ya huko wanielewi, ngoja niongee na hapo kidogo.
Yes.
Na wale pia walio juu pia kuna maumivu wameyapata, fanyaje? Kufika juu. Wanasema siwezi kumuelekeza huyu. Sasa ninamuelekezaje? Na yeye aumie kama mimi nilivyoumia. Ndio maana ni ngumu sana kumsikia tajiri anaongea mambo ya ukweli juu ya maisha yake, namna alivyofika pale. Ila mimi niko tayari kukufunulia ukweli wote siku hiyo. Na lazima utafanikiwa.
Napokea.
Kwa sababu mimi sina mashindano. Mashindano yangu mimi ni wanangu wafanikiwe.
Ehe.
Wahubiri mnisikilize, mimi sina mashindano na nyinyi. Mashindano yangu mimi na waumini wangu wafanikiwe. Mimi ndo ninachotaka hiko.
Eh.
Yaani ukifanikiwa mimi, hata mwili wangu ukiwa maiti chini ya ardhi, watoto wangu mko juu mmefanikiwa, mtaniombea dua hata huko nilipo. Mtasema tulikuwa na baba aliyetupa kanuni, leo tuna 1 2 3. Mungu ninayemtumikia Isaka, Yakobo, Ibrahim akufanikisha uwe. Pawa kubwa inatumika. Pawa kubwa inatumika kupanda, sio kushuka. Sio kushuka. Kushuka unashuka kwa michejo, unashuka kwa kunyata. Hakuna pilot anashusha ndege, hakuna. Sasa tumeanza kushuka kwenye uwanja wa International Airport ya Dar es Salaam Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa mnaomba muweke viti vizuri na mtulie kwa sababu tumeanza kushuka. Ndege inaanza taratibu, nywi, si ndio? Nywi, pale ndo utamjua pilot kama amegombana na mke wake, ndo utamjua hiyo siku atakapowakatisha hilo tumbo. Nilikuwa na mmoja ya maprotoko wangu, mmoja ni Mmasai. Kwa hiyo akasema nilikuwa naona kama inakatika kama kisu. Yaani ile ndege inaposhuka hivi tumbo lilikuwa linamkata, naona kama inakatika kama kisu. Kaambia utakuja leo kwenye ndege huu. Shenzi we. So taratibu ndege, taratibu ndege, taratibu, ana taratibu inashuka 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 inashuka. Alafu mwisho wa siku inapigwa bawa, afu inakuja anacheza na breki tu, tayari. Hakuna breki inayotumika kwenye kupanda ndege, ila kuna breki inayotumika kwenye kutua. Kwa unaona ugumu. Ugumu upo kwenye kupanda. Maisha kupanda ni tabu, kupata nyumba ni tabu, kupata gari ni wewe ili ujue kupata ni tabu, angalia watu waliokuwa na gari afu gari ukaiuza, afu namna ambavyo unahangaika sasa hivi kuipata tena. Nani alikuwa na gari hapa kauza? Wanne. Umeona balaa lake? Kuipata tena ndio nakomaa hapa. Kuipata tena mheshimiwa ni issue nyingine nzito. Kwa nini? Unabidi upande tena. Ila kushuka, unashuka tu. Sasa kinachotokea, wanaopanda level ni wote, yani dunia nzima kila mmoja anataka kupanda level, yupo kwenye safari ya kupanda level. Na wakati mwingine njia mnayotumia ni moja, wote mpo kwenye shimo la madini, wote mpo kwenye garage, wote ni mafundi, wote wewe ni fundi plaster, wewe ni fundi garage, wote mpo kwenye njia moja, wote ni maafisa na wote mnataka kupanda. Sasa hapo ndo kila mmoja anatumia njia yake, aidha njia ya nuru au njia ya giza. Duniani hapo ukimwona mtu yoyote amefanikiwa, kuna njia ametumia mojawapo kati ya mbili, aidha ametumia nuru, aidha ametumia giza. Lakini lazima utumie njia mojawapo. Na kama utatumia njia yoyote mojawapo, basi wewe utakuwa ni mfano wa watu waliowahi kufanikiwa. Maana lazima utashuka chini na utakuwa mufilisi kuliko mtu yoyote aliyewahi kutokea. Hakuna kitu kibaya na cha uchungu kwa mwanadamu kama kupata mali afu zikaondoka, unakuwa chizi. Ni sawa sana mtu aliyesoma afu akatumwa na asiyesoma. Anaona hastahili, unamwambia bosi, hii hapa ni nani, ni Thelati, ambayo hii thelati tukiichanganya na chemical CDR ndio tutapata vizuri nini? Tutapata vizuri muunganiko wa haya maji, then matio yatakuja mengi. Wewe fanya kama nilivyokuambia mimi. Unaondoka. Yani wewe uliyesoma unafundishwa na asiye soma. Lazima uumie. Kwa hiyo kusoma sio kutatua maisha. Kutatua maisha ni kuyamudu yale ambayo umeyapanga yatokee kwenye maisha yako. Kwa hiyo using'ang'anie tu kusoma. Soma sawa, lakini uwe na njia. Wameanza kushindwa kunielewa tena. Sio una tatizo gani humo ndani leo? Ipokee basi neema ya Baba leo.
Napokea.
Hapa issue iko hapa. Upo mwaka wangapi kazini wewe unapanda level? Upandi. Wanakuja wenzio wanapanda kwa sababu wenzio wana njia wanatumia. Kwa tukubaliane, ndege inatumia nguvu kubwa kupanda. Kwa nini? Ni kupanda. Hata mlima kuna utofauti wa kushuka mlima, na ndio maana ile nyimbo haisemi Bwana nishushe kwa imani nisimame nishuke milima yote, Bwana nishushe. Haiimbwi kushuka, inaimba nini? Kupanda. Balaa ni kupanda. Yesu alijaribiwa, alipofanyaje? Alipopanda. Maandiko anasema akachukuliwa akapandishwa kwenye nini? Kwenye mlima mrefu ili afanye ajaribiwe. Majaribu yapo kwenye kupanda. Mimi sitajua unaniheshimu wewe sasa hivi, bado siwezi kusema unaniheshimu. Nitajua unaniheshimu ukiwa na bilioni 1 kwenye akaunti. Ukiwa na bilioni hizi 2 na bado unasema baba, submission. Huyu mwanangu huyu. Lakini sasa hivi una hela wewe. Una hela wewe. Yaani sasa hivi nakwambia vua viatu kimbia mwenge saba, nifue sasa hivi au baadaye? Siwezi kukuamini sasa hivi unaniheshimu. Mtoto anayependwa na mzazi ni mtoto ambaye ana cheo, alafu anampigia baba, anakwenda kwa baba. Yaani ana majukumu makubwa, lakini akifika kwa baba ana submit kama, yani ule utiifu wa mtoto alokuwa anauona kabla hana cheo, anauona pia baada ya cheo vile vile. Lakini mwanao anakupigia sasa, yule wa kike unampigia wewe simu, unaendeleaje mwanangu? Baba nipo baba, si unafahamu kazi yangu, lakini nipo kwenye majukumu ya nchi. Haujaangalia taarifa habari. Yaani anakutuma ukaangalia TV. Yaani unaongea naye kwenye simu anakutuma uende kwenye ITV ukaangalia TV. Tayari hapo kashabadilika. Kwa hiyo heshima ya mke pia sio akiwa hana, akiwa nacho. Mwe mnawajaribu na tutazungumza sasa kule. Mpe milioni 100. Mwambie wewe IPM unasemaje? Mjaribu. Test the spirit. Jaribuni hizi roho. Amina watu wa Mungu. Kwa mimi siwezi kuelewa sasa. Yaani wewe bado ngoja upate mzigo afu rudi hapa. Nasema huyu mtoto sasa. Kwa sababu mtu mwenye shida anaweza kafanya chochote. Kwa unaweza ukaheshimiwa kwa sababu so heshima ni shida ndio inamfanya kuheshimu. Ila shida ikiondoka, ndio maana Yesu alisema mkifunga pakeni nini? Mafuta mdomoni. Kwa nini? Watu wakafikiri ni kupaka mafuta mdomoni. Of course unaweza ukafanya hivyo rohoni na mwilini, lakini Yesu anamaanisha mafuta, chakula. Yaani ukifunga na una friji imejaa vyakula ndani na ukafunga, wewe unafunga. Umeelewa vizuri? Yaani chakula kipo ndani, ada zimelipwa, sawa? Nyumbani magari yapo, mafuta yapo, nyumba imejaa, iko vizuri, wafanyakazi wamelipwa wote, na unaingia kwenye maombi ya kufunga. Hapo unafunga kwa ajili ya Mungu. Lakini mke wangu, si umeona kwenye friji hamna kitu? Ndio. Tuingie kwenye maombi. Twende mlimani. Baba katika jina. Sasa wewe, sasa huyu wewe hujafunga kwa ajili ya Mungu, umefunga kwa sababu friji iko wazi.
Usimpende mwanamke kwa sababu ya kitu, mpende tu. Ndaongea na nyinyi kule, si ndio? Mimi nakupenda kwa sababu ya nini? Ya chuchu. Anajua huyu mjinga huyu nikimzalia hawa watatu ndoa imekufa. Ndoa yako si chuchu. Hayo ali kuniuliza mama yenu, unanipendea nini? Nikamwambia nakupenda wote. Yaani wote. Sasa huku mzigo sina, nikamwambia nimekwambia hivyo wote. Mbona elewi? Utasema unampenda kwa sababu mwembamba, haya kafumuka. Unamwangalia hivi, huyu bigi vipi? Sababu ulipenda chembamba. Mmechukua hiyo trick wanaume. Mwanamke akikuuliza unaipendea, yani mwambie nakupenda wote. Mpaka ukienda chooni vile na unavyofanyaga mimi navipenda vile. Basi akitoka hapo anaenda kwenye kioo kujiangalia. Kumbe sisi tupo tu duniani. Tunacho unaona? Unaona? Hebu sema mapema.
Hey.
Anapenda mapenzi huyu.
Yeah.
Sasa hebu jiulize hizi hela zinatoka kwa sababu ya nini? Hebu jiulize.
Hey.
Yaani nimeanza kuvuna maokoto, hebu jiulize.
Hey.
Inaonekana hiyo siku ya kikao cha wanaume ndaokota sana eh?
Sana.
Nimeandaa nondo.
Uh-huh.
Panda level ni jambo gumu sana. Lazima niwaambie ukweli. Kupanda level ni jambo gumu sana. Mafanikio ni kukata shauri. Ni kama ambavyo mtu anaamua tu kwa mimi maisha yangu yatakuwa niko tayari kufa kwa ajili ya nchi yangu. Sawa? Mwanajeshi 80% ya muda wake analipa jeshi. Mwanajeshi. Ndio maana kuna nyumba zao kabisa kwenye zile kambi, si ndio? Kwa anaweza akaenda uraiani huko akakaa masaa mawili matatu au siku nzima. Baada ya hapo wiki nzima yuko wapi? Yuko jeshini. Inategemea wewe unakipa nini muda. Yaani kitu gani unakipa muda? Kutaka kufanikiwa ni kuamua. Ni kukata shauri. Sio swala la kubembelezwa. Sio swala la kulazimishwa. Azemeni. Ulazimishe bwana wewe, bwana wewe unapoteza muda bwana. Nilifundisha siku moja nikamwambia acheni kubongoa bongoa kwenye puru, walinifuata watu DM. Tuache bwana. Haya ndo maisha yetu. Kwani nimesema msicheze pulu? Kwani mimi nimeupinga mchezo wa pulu? Nimesema usibongoe siku nzima. Sijasema usicheze. Cheza, ni starehe. Hata mimi natamani kuwa nayo pulu nyumbani. Nina bongoa bongoa na wife pale na Niki. Lakini sio siku nzima. Kaangalie mpira wa Simba na Yanga, si ndio? Sio siku nzima, sio sasa uwe ndo maisha yako. Enjoy, nenda beach, fanya hivi, enjoy kwa muda. Kwa muda. Kwa sababu kufanikiwa kunahitaji focus. Na focus kama mwanangu hapa, simama. Simama tu, vae na kofia yako. Yeye ameamua kabisa kuwakilisha kwa matendo. Yeye na watoto wananipenda kweli kweli. Kinizingua na watuma, ngee makomando. Makofi kwa ajili yake.
Yeah.
Huyu ukimtuma arudi mara mbili huyu. Keti pale mwanangu. Focus. Mafanikio sio kitu cha kubembelezwa. Ni utayari wa mtu. Lakini ndo hizo changamoto zipo sasa. Kutaka kupita hiyo njia ya mafanikio. Kuna kutukanwa, andika hapo. Kupanda level kuna changamoto nyingi. Hiyo namba moja, kutukanwa. Musa alikuwa amepewa agizo na Mungu awafikishe wana wa Israeli. Hivyo unajua balaa alolipitia? Kuna wakati walitaka kumtandika. Ndio maana ni vizuri pia mtumishi wa Mungu kuwa fiti. Kuna wauni pia. Sema amina. Mtume Paulo alipokuwa anaokolewa na Yesu, anatokewa na Yesu, alikuwa anaenda kufanyaje? Alikuwa anaenda kuua. Maana yake ni komando huyo. Yesu hataki wajinga, Yesu anataka watu sugu. Yesu hawezi kumuokoa mtu awe mhubiri, anakaa Masaki, anakunywa maziwa, mtoto wa waziri eti kawa nabii.
Yesu anachukuaga majambazi wahuni wa mtaani ndo anawatumia. Sema amina. Mungu achukuagi watu wa namna hiyo, nakwambia ukweli. Hawa wanafanya show tu mitandaoni. Mungu anachukua watumishi wa Mungu, anawachukua watu wasiofaa. Mitume wa Yesu 12 wote, hakuna mtakatifu hata huyu, wote wauaji. Petro hujui tabia yake, mpaka anaenda kuvua samaki anamwambia Bwana, kutoka kwangu Bwana, mimi ni mwenye dhambi. Hebu niambie, Yesu alimwambia una dhambi? Wewe una dhambi gani? Mtu kafanya dhambi mpaka anaona mimi nina dhambi. Yaani kapiga matukio mpaka anasema Baba, nina dhambi, nisamee. Anambia kuanzia sasa utakuwa mvuvi wa watu. Wengine wabakaji, wengine matapeli, wakina Mathayo, watu wa TRA. Bwana, nitawapa masikini nusu ya mali zangu, na kama kuna chochote kitu katika kitu kwa yale niliyoyasema, basi nitawarudishia wote hawa. Wanafikiri kwa nini? Kaiba mno. Kaambia kama kuna chochote kitu, nawarudishia wote. Kala mno. Baba, hapana. Yesu hajawahi kuwa na mtume mtakatifu hata huyu. Wote wameshindikana. Kwa nini? Mungu anataka mfano kwa jamii. Kama huyu alikuwa hivi, na wewe pia utafanyaje? Utabadilika.
Yes.
Amina, watu wa Mungu.
Amen.
Mungu hawezi kumchukua mtakatifu awe mtu wake. Mungu anachukua wasiokuwa watakatifu wawe watumishi wake kwa ajili ya mfano wa wasiokuwa watakatifu waige. Kama huyu alikuwa jambazi, inawezekana. Kama huyu alikuwa malaya, inawezekana. Wewe unafikiri kwa nini mwanamke pekee aliyewaleta wanawake wengi au watu wengi kwa Yesu alikuwa ni mwanamke kahaba? Kwa nini? Huyu ndio mwanamke pekee aliyewaleta watu wengi kwa Yesu, lakini sifa yake ya zamani kahaba. Ndio Mungu anajua, maana apendaye kidogo atashukuru kwa kidogo, na asamehewaye dhambi nyingi huyu atakuwa na shukurani zaidi. Mtu mmoja aliwakopesha watu fedha, mwingine akampa vipande 50, vingine 500, vingine 10. Akawaambia kati ya hao, baadaye yule aliyekuwa na wadai akawasamehe. Akawaambia kati ya hao ni yupi atakayekuwa na shukurani? Wakasema ni yule aliyekuwa anadaiwa deni kubwa. Ambaye sasa angalia mwanamke huyu. Nilipoingia hapa hamkunipa maji ninawe mikono, hamkunipa mafuta nipake nywele zangu, hamkunibusu, lakini mwanamke huyu amebusu miguu yangu. Upendo mkubwa aliouonesha, hata kama alikuwa na dhambi nyingi, amesamehewa. Kwa hiyo unagundua watu wenye makosa waliomkosea Mungu sana, hawa watu Mungu wakitubu kwa Mungu, Mungu anawasamehe na anawapa kitu cha kufanya katika dunia. Kwa hiyo mimi ndio maana siwezi kumhukumu mtu kwenye mtandao wa kijamii, kwa sababu najua huyu anaweza kaja kuwa mtu mzuri kesho. Wote hawa kina nani mnaoona wanafanya wapo kwenye mitandao, kama wamedharauliwa, kama hawafai katika jamii, wanaweza wakaja wakawa watu wazuri. Kikubwa ni kuwaombea dua na kuwapa upendo na kuwasogeza na kuwaona wanafaa na kuwaonesha upendo. Wanaweza wakawa watu bora zaidi, kwa sababu kama Mungu amewapa nafasi ya kuwa na pumzi, ya kuwa na afya, manake aliyewaumba anajua hawa wanafaa, na kama angeona hawafai angeshawaondoa kwenye uso wa dunia. Tujifunze kuwavumilia watu katika maisha.
Amen.
Hebu sema kupanda level.
Kupanda level.
Sijasikia sauti tena. Kupanda level.
Kupanda level.
Uko tayari kupanda level?
Yes, sir.
Ni lazima pia ujue kuna changamoto za kupanda nini? Level. Upande level hivi hivi. Nenda huko mnatapeliwa huko. Nenda mnatapeliwa huko. Hakuna hela inayopatikana kirahisi. Utaki mafundisho yangu, mlango ule pale, ondoka. Hakuna hela inayopatikana kirahisi. Lazima hapa baba. Hapa, oh, anakula sadaka za bure. Hujui tabu unaipata hapa. Hii kwenda rudi hii. Tukiipima hii ni Bagamoyo. Sema amina.
Amen.
Mi baada ya ibada nachokaga. Baada ya ibada miguu inauma. Tunakaa masaa 4 na wao uone nani pokea. Na kama anamfokea mtu. Narudi hivi pokea.
Unafikiri hizi ukizipiga hizi kwa mita ya fundi mramba hii, ufiki Bagamoyo? Kwa usiseme anakula sadaka za bure, na mimi nateseka hapa, ndo kazini kwangu hapa. Pokea baraka Bwana.
Napokea. Napokea.
Nasema pokea baraka Bwana wewe.
Napokea.
Hebu sema kupanda level.
Kupanda level.
Sema kupanda level. Namba moja nini? Namba moja nini? Usiogope kufanyaje? Usiogope, toa sauti. Sema usiogope kutukanwa. Wengi wenu mnaogopa lawama. Ndio maana hamwezi kupanda level. Namba 2, andika kujitenga na familia. Mimi siwezi kumwacha mama mdogo. Haya. Ndugu usimbebe, usimlete mjini ndugu kabla hujanyanyuka. Mtakuwa mizigo ya mji wote wawili. Au kama anakuja aje kwenye chaka lake na wewe ubaki kwenye chaka lako. Nimeeleweka? Usimchukue ndugu yako kijijini ukamleta mjini kabla hujasimama, mtakuwa kwenye kilio cha msiba ambao mtu hajafa. Pambana kwanza mpaka usimame. Pambana kwanza mpaka ujiweze ndio mlete. Na usimlete aje akae kwako, mlete aje afanye kitu. Nani amenielewa hapo? Nimesema mchukie ndugu? Tumesema wasije mjini, waje kufanya vitu. Nimeeleweka hapo? Nimeeleweka vizuri? Namba ngapi hiyo? Namba 2, changamoto nyingine ya kupanda level, budget. Wewe budget una. Hujui unapata shilingi ngapi, hujui unatumia shilingi ngapi, hujui unaweka shilingi ngapi. Unaga budget wewe. Sasa sijui unataka kupanda level vipi? Namba 4, roho ngumu. Andika hapo. Roho nyepesi, unataka vitu vikubwa. Na mmoja alikuja hapa, baba mimi nataka viumbe hivi, nguvu ya viumbe ya malaika niwe nayo. Nikamwambia unaweza? Ambia yeye sawa. Nikamwambia simama pale, akasimama. Nikamwambia fumba macho, sawa. Nilivyo nikachukua ubani nenda kuweka pale, nikaweka ubani, nikamkuta yuko hivi. Nakwambia ukweli, sio vitu vya kutuka. Alafu nilivyo ukuta hivi, nikamwambia kwa nini umefungua jicho moja? Ah, kumbe unaniona baba. Nilioga, yani ni mchana hapa, yani ninaogopa hapa. Sasa tukimshusha chini huko itakuwaje? Hebu sema roho ngumu. Watu wa Mungu, mafanikio yanataka roho ngumu. Roho ngumu. Namba 5, maamuzi binafsi ya kufa na kupona. Andika hapo haraka. Maamuzi binafsi ya kufa na kupona. Mimi nimefika hapa, namshukuru Mungu. Siwezi kujifanya namna gani, lakini pia nafanyaje? Namshukuru Mungu hata nilipofika hapa. Baba, nimetukanwa, nimesemwa, nimeitwa Freemason, nimeitwa mchawi, nimeambiwa umekuja kuleta taharuki kwenye Ukristo. Nafikiri unaona kwenye mitandao. Wameongea wanavyoweza kuhusu IPM. Mimi niliweka chuma. Andika namba 6, kuweka chuma kwenye sikio. Sio pamba, nimesema chuma. Pamba inaroa na jasho. Weka chuma kwenye masikio baba, waongee wanavyotaka. Acha waongee. Focus. Namba 7 hiyo. Weka focus namba 7. Hapa ni kujenga na jenga. Oh, unajua ukijenga utakufa wewe. Mwambie sawa, tumeletwa kujaza hii dunia. Sio kuiacha kuwa na magofu, no, kuiacha. Alafu mimi nikwambie tu kitu. Mali tunazozitafuta sio zetu. Mali tunazozitafuta ni kwa ajili ya watu wengine pia. Ubinafsi ni mbaya sana. Wewe tafuta mali. Acha kusema mimi nijenge nyumba 10 nikifa. Ukifa utakufa tu. Usitafute vitu vya kumalizana navyo, hamna. Focus doctor, focus. Focus ni kama ruba, sema ruba. Mnamjua ruba? Mnamjua? Ruba ni mdudu fulani aking'ang'ania achi. Anang'ang'ania kwenye ngozi. Yaani yuko tayari mpaka damu ifanyeje? Damu inatoka ila kang'ang'ania. Wanapatikana kwenye mamito mito wale, mambo ya kuogawiwa kwenye mito wewe. Mambo ya ujana alinikutaga siku moja. Tunaoga kwenye mto, alafu chini kuna daraja hivi. Tumefanya utundu, sasa tukaanza kuoga pale. Akapiga kwenye mgongo hapa. Nashtuka hivi kapiga kwenye mbavu, nashtuka kapiga huku. Yaani wanavyokamata waumizi. Ila kumtoa pale damu itatoka. Hebu sema ruba. Sasa focus inakutuma uwe ruba. Ng'ang'ania, ng'ang'ania. Inawezekana kabisa IPM nimeleta kikao cha wanaume, Ndo ikawa ni ufunguzi wa watu wengi kufanya event nyingi za wanaume. Na mimi sitakasirika wakifanya event za wanaume. Lakini hakunaga Ronaldo wawili, Ronaldo ni mmoja tu. Na hakunaga Messi wawili, Messi ni mmoja tu. Na hakunaga Nyerere wawili, Nyerere ni mmoja tu.
Yeah.
Kwa mwanzilishi anajulikana, yule ndo mwanzilishi.
Yes.
Na hutaki kuumia kwa nini wanaiga. Hiyo ni picha nzuri kwamba una impact katika jamii uliopo. Usichukie watu wakiiga kitu kwako, usikasirike. Sasa unatakiwa ufurahie. Unatakiwa ufurahie. Mungu akikupa idea usibaki nazo, zimwage kwenye jamii. Kwa sababu huwezi ukafanya kila kitu. Mimi nina vitu vingi kichwani lakini najua kabisa siwezi kuvifanya. Kwa ndio maana nawakusanya wanaume ili niwaambie fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Kwa sababu nikisema nifanye mimi sitaweza. Otherwise nitakuwa mbinafsi. Ukiigwa usichukie, furahia. Amina. Kwa sababu hata wanaotuchukia pia wanaiga kutoka kwetu, ila ni namna tu ambavyo wameamua kujitengenezea chuki. Na hiyo sio chuki, hawatuchukii, wanatupenda. Kwa sababu huwezi ukaiga kitu kwa mtu unayemchukia. Ila ni namna gani sasa ya kufikisha ujumbe. Mungu atakufanikisha wewe na utafanikiwa.
Napokea.
Utapanda level mwaka huu nasema.
Napokea.
Huu mwaka ni wewe hapa hapa mwezi wa 11 lazima utanipa majibu tu.
Yes. Napokea.
IPM asante kwa kukuona.
Yes.
IPM asante kwa kuhudhuria ibada zako.
Napokea.
Nasema pokea neema Bwana.
Napokea.
Hebu sema changamoto za kupanda level.
Changamoto za kupanda level.
Hiyo namba ngapi? Inasemaje? Focus. Hamna focus watu wengi. Unataka kufanya vitu 100 kwa wakati huu? Njia ni hii hapa tunapanda. Njia ni hii, ni hapa. Natokea kwenye madini mimi. Hamna kuambiwa kuna issue ya maroli. Thank you. Hakuna kuambiwa kuna issue ya maroli sehemu twende. Ni madini. Hakuna mtu asiyeweza kufanikiwa kwenye engo aliyopo, ila nguvu hana. Ndio maana mimi niko tayari kukupa power. Na power ya safari hii sio ndogo, nakupa power package kubwa.
Napokea.
Pokea.
Napokea.
Unapewa package kubwa. Usinirudie na maneno. Kikao kinachofuata sitaki unirudie na maneno. Nataka unirudie na matendo. Baba, thank you this. Baba, thank you that. Hivyo si inawezekana?
Eh.
Afande, si inawezekana?
Yes, sir.
Kupanda level. Kuna changamoto. Sikudanganyi. Kuna nini? Kwa lazima uweke hapa chuma. Kuna watu wanaishi tu. Kutukanwa, kudharauliwa sio sababu ya wewe kuishi. Ishi tu. Tunamchamba nguruwe na uchafu wake. Baadaye nakwambia ukweli. Nguruwe mchafu, nguruwe hafai, nguruwe haramu, nguruwe usiku tunasimamisha manoa yetu. Unatoka mkono tu. Mbona mkono mweupe huu? Wakina Fudenge hawa. Anapiga Chadema afu hivi kwamba kilo 2 lost. Hivi ni roast. Anatikisa mkono hivi. Akipiga hivi afu maana kilo 2 kavu. Anazijua hizo mimi. Hawashushi vioo wala hawafungui mlango. Na hela hawatoi, wanatuma kwenye simu moja kwa moja. Yaani muuzaji anamjua yule pale mtu fulani. Lakini asubuhi sasa mkute anavyomshambulia kitimoto. Hafai kabisa. Mimi mwenyewe siri. Sema amina.
Amina.
Sasa unavyonicheka hivyo ulikuwepo? Yaani unakuwepo nyumbani mimi ninapoishi. Hebu unashadadia yani kwamba baba unakula unakuwepo? Siri.
Yeah.
Hapo ametudanganya hapo. Yaani unaombea mwingi yani. Unalazimishaje kitu siri mimi? Kitimoto huyo wa Godi Jodari anasema amina.
Asante. Amina.
Anatukanwa asubuhi, mchana na jioni. Huyo anayemtukana katoa mkono. Akipiga hizi ndo ndizi, akifanya hivi Yaani akitoa mkono hivi, alafu anafanya hivi, alafu anafanya hivi. Kwamba ndizi 3, nyama kilo 2, roast. Yule anaelewa, si saini tayari anaelewa. Na analeta vile vile. Pilipili. Akifanya hivi kwa juu yani. Yani pilipili anaichanganya, ichanganywe. Hapa akifanya hivi kwamba pilipili moja itulie sehemu moja. Wana ishara. Wewe kwa nini unaogopa kutukanwa? Hawapandi level watu wanaogopa kutukanwa. Tabaki hapo hapo. Uko tayari kubadilika?
Yes, sir.
Kuna maumivu kwenye kupanda level. Andika hapo. Kuna nini? Maumivu. Maumivu makubwa baba. Maumivu. Upande level hivi hivi kuna maumivu makali. 80% ya watu ambao wamefika kwenye level huwa wapendi watu wengine wapya, kwa sababu kuna mazoea yao ambao wameshajijengea wao wenyewe walioko kwenye nini? Kwenye level. Ndio maana kikao cha matajiri, wewe ukienda usiyekuwa tajiri, uone unaleta vurugu. Bwana, unajua mimi nafikiri, unajua tufanyaje? Hebu tuwashauri serikali. Yaani na wao pia wana uwezo wa kuishauri serikali. Yaani watu wana hela mpaka wanaishauri serikali. Mimi naona tuwashauri huu mradi labda tuweke hela zetu pale. Maybe mimi nafikiri mimi niweke bilioni 2. No, bilioni 2 haiwezi kutosha bwana, kwa sababu hiyo sio hii distance pale. Tukiweka supermarket yetu kubwa pale na wingi wa watu ulioko pale, tutakuwa shared tayari, mambo yetu taenda. Basi tuweke bilioni 20. Haya, wewe unaingia pale unasema nini? Wewe unaweka nini? Nyie mmeweka bilioni 20 lakini mimi nataka lazima nifanye maombi. Kwa hiyo mchango wako maombi. Wenzio wanataka hela, wewe unaenda maombi. Kwa automatic watakuona wewe sio level yao, mdogo, toka nje, tuache wenyewe. Kwa hiyo walioko juu kilevo ya maisha huwa hawaoni walio chini wenye ndoto za kufikia pale wanastahili. Ndio maana mimi nilipoligundua hilo, niliamua kutafuta njia yangu ninaijua mimi ya kupenya kukaa siti moja na wao. Yaani nimewashtukiza kwenye chumba pu nipo. Kwa sababu listen, hawa watu huwa wanafunga milango ya kupanda level. Yaani wakati unapanda level na huko juu kuna milango ya kuingia kwenye hizo level. Baba, naomba nikutolee mfano kama utakuwa ruhusa. Utakuwa tayari? Haya, njoo babangu. Makofi kwa ajili yake. Wakati umeteuliwa na rais kuwa mkuu wa wilaya, ni watu wangapi walikuwa wanataka hiyo nafasi?
Wengi tu,
Kama wangapi?
siwezi kuwajua,
Lakini walikuwa wengi. Wakati wa ubunge,
wengi tu tuliogombea
haya, mtoto wako tumemfanyia kazi hapa kwa ajili ya ubunge. Ni watu wangapi alikuwa anapigana nao kwenye ubunge?
zaidi ya 30.
Keti pale baba. Makofi kwa ajili ya mheshimiwa. Baba, tunamfanyia kazi mtoto wake, kichwa kinaniuma mimi. Mimi. Yaani kichwa kinauma huku. Yaani kama anavutwa, wewe tutakuwa nafasi yetu. Kwa sababu mtumishi wa Mungu, ndio maana Biblia inasema waheshimuni hawa watu kwa sababu hawalali. Elewa neno hawalali kwa ajili ya roho. Unapopanda level ni vita. Imagine tunashughulikia swala lake, kuna hilo jimbo tunaloligombea, kuna watu tayari ni mawaziri, manaibu waziri, kuna watu wana experience, kuna watu wana mabilioni ya fedha wanataka hilo jimbo, na sisi tunalitaka hilo jimbo. Ona hiyo vita. Wewe unataka kukaa pale Kariakoo kwenye frame. Wewe unafikiri watu wangapi wanaitaka hiyo frame? Watu wangapi wanataka hicho unachokifanya? Wewe ni fundi.
Watu wangapi wanatamani kuwa IPM kwa hivi tu nilivyo? Watu wangapi wanatamani kuwa kama wewe ulivyo kwenye position uliopo? Unafikiri kawaida? Kila ulichonacho chenye maslahi duniani watu wanakitaka. Kila huku waelewe. Kwa naongea. Kila ongea labda na leo atanielewa. Kila ulichonacho mama, kila, elewa neno kila. Mtu anakuambia da, sema mke wake mzuri. Da, si, yani I wish. Mtu anatamani. Haya ametokea kwenye Biblia. Mtu alimuua jamaa ili amchukue mke wake.
Yes.
Akamtuma kwenye vita. Nenda kapigane, na akawekwa front ili afe, jamaa arithi mke wake. Kwa hiyo tunaweza tukawa tunaishi hapa duniani, watu wanatamani tuanguke ili watu wachukue mzigo. Ule muda mzee watu mnanili, jamani, IP. Watu wanaangalia katoto mabebe. Nakwambia ukweli. Mfiwa, mimi si uchungaji huu, nimetoka mbali, mimi nishahudhuria vitu vingi. Msibani. Yaani mimi nimesimama hivi hivi uko pale. Yaani dada anaweka udongo kwenye jeneza, jamaa yuko anaongea kabisa. So unajua sisi wanaume akili zetu. Unaweza ukapata hamu ya mapenzi, unamzika babako. Yaani unamzika mzee huku panashtuka. Yaani ni vitu vya kawaida kabisa kwa wanaume. Alafu baadaye, oya mwanangu, nazika bwana mzee bwana. Na anakuambia tulia, tulize kabla sija kutuliza. Mnatulizana kwenye msiba. Sema amina.
Amen.
Labda mimi nipo kimwili sana, lakini Niki alinifuta. Jamani. Jamani, maandiko si yanasema hivyo. Mwili huu, roho hii, mwili dhaifu.
Zaidi.
Ndio maana Biblia ikasema ikimbieni zinaa, so iombeeni. Usiseme utalala na mwanamke chumba kimoja eti kwamba utashinda. Ushindi. Roho inaweza ikashinda huko. Mimi ndo napendwa kwa sababu ya ukweli. Kama hutaki ukweli, mlango ule pale. Tulazimishani hapo. Kimbia zinaa, so omba. Kimbia. Ukijiona mdhaifu, usisafiri na dada ambaye sio mke wako. Mwambie panda, panda basi, mimi siwezi. We, vipi siwezi, we panda tu. Kwepa. Amina. Haya, sema milango ya juu. Tena juu. Sema milango ya juu. Safi. Kwa hiyo njoo watu wanne hapa ambao mmevaa suti nyeusi. Wako watu wamevaa suti nyeusi. Njoo. Sasa nyinyi fanyeni kama discussion, sawa, ya mambo ya kitajiri, mambo ya fedha. Kaeni hapa juu. Nyinyi mnakuwa mko juu hapa. Pandeni hapa. Discuss hapo mambo yenu ya kibiashara na nini, mambo yenu ya kifedha, ya kiuchumi. Haya, panda level sasa, kutana na wakubwa huko juu. Hayo ndo maisha yako, wewe unataka kufanyaje? Kufika juu yalivyo uhalisia.
Bwana vipi? Mbona kuja hapa? Kuna nini? Sisi tuna discuss mambo yetu. Wewe ni maskini, utafanya nini tena? Kuna chochote utakapongeza hapa? Ah bwana, toka, nenda, toka, tukutaki sasa hivi. Nenda huko.
Amina. Hawa ni ma CEO. Hebu sema CEO. Nini? Oh. Takupiga wewe. Hebu wewe kumbe una adabu. Umesemaje? Hebu rudia. Hebu sema tena CEO. So hawa ni ma CEO wa kampuni. Njoo wewe bwana mkubwa, unataka kuingia hapa. Njoo usimamie kwa hapo, endelea kunyata, endelea kuchechemea na biashara yako ndogo. Hawa, nisikilize nikwambie, watu hawa tayari wameshakuwa ma CEO. CEO tayari ni vitu vilivyosimama, ni makampuni yanayosimama, ni matajiri hawa tayari. CEO kila gari inapotoka mpya wanabadilishaga. Ndio sifa zao. Hawakagi na gari, yani kila mwaka ikitoka gari brand new na yeye anabadilisha. Ile ya zamani anatupa, maanake wana uwezo, wameshasimamisha vitu. Huyu ndo wewe unachechemea kibiashara, unachechemea kikampuni, unatamani upande, lakini hawa
Bwana, rudi huko. Haona, rudi huko, hauna nafasi hapa bwana.
nenda huko.
Nenda bana, nenda, nenda baadaye.
Una hadhi huyo.
Na mtaji wake wa 400,000. Huyo maskini ya Mungu. Anatamani kupanda, fundi ujenzi huyo. Amejenga nyumba zaidi ya 100 lakini hana kitu. Ndio maisha, kwa sababu hawa waliopo tayari wameshafika juu. Aliye nacho ataongezewa. Yaani hawa wako tayari, serikali inawaamini. Aliye nacho ataongezewa. Mtu yuko tayari aje kuwekeza hela kwa sababu tayari wanavyo. Kwa hiyo namna ya yule kupanda hapa kama lazima apate mtu nguli wa kumpa mlango mpya tofauti na milango wanaoijua hawa. Ndio maana mtu anakuambia, mtumishi, nimezunguka kwa waganga, mtumishi, nimeenda kwenye makanisa. Kwa sababu wewe njia ya kufanikiwa huwezi kuijua mpaka upate mtu wa kukupandisha. Hawa njia yao ni ile. Huyu inabidi mimi nimpitishe kwenye njia zangu nazozijua mimi, nimpigishe chenga, alafu ghafla nimweke hapa, wajikuta tayari wako naye. Lazima tu kwanza watampongeza baada ya kufika hapa. Watakupongeza mwaka huu kwa sababu hawatajua nini kilichotokea, nini kilichofanikiwa. Ninatangaza na kutabiri katika jina la Yesu, watashangaa biashara. Pokea Bwana.
Napokea.
Watashangaa umefika China, watashangaa umefika Japan, watashangaa umefika Ujerumani, watashangaa umejenga gorofa. Mtu mmoja aseme na pokea.
Pokea.
Ndivyo itakavyokuwa kwako.
Napokea.
Hawa wanatakiwa washtukizwe. Huku nazibiwa, huku nazibiwa, huku nazibiwa. Hii huduma hii tumezibiwa njia hapa mara 11. Njia ya kufika hapa kanisani. Unapambana na watu mpaka mtu anafikia hatua anakuambia wewe hivi na hivi na hivi. Tunagombana njia hapo, njia hii ilikuwa njia hii, mnakumbuka? Imefungwa hapo, imefungwa hiyo njia mara 4. Hii njia tu ya hapa napo hapa tunapoona tuna hapa tunapita tunatokea hapo. Ilibidi iwe vita, niingie kwenye combat. Tumepigana ngumi hapo mpaka damu hapo, hiyo njia ipatikane. Vita. Hautashinda chochote bila vita. Acha kuwa mregevu. Oh, mimi na hakuna kudhulumiwa dokta. Hebu sema hakuna kudhulumiwa.
Hakuna kudhulumiwa.
Mimi ni kiwanja changu hiki nawaachia mheshimiwa. Hakuna kuachia. Unawaachia, ulipata bure? Ukutoa hela? Mtu amekudhulumu, we njoo hapa, njoo hapa. Mimi nina michezo yote. Nina michezo halali na nina michezo haramu. Yote ninayo.
Yes sir.
Hakuna kudhulumiwa. Mtu anakudhulumu kiwanja cha milioni 5, milioni 10, milioni 50. Mtu anakudhulumu gari, unaagiza gari, anachukua hela anaweka mfukoni. Njoo hapa tumuoteshe matiti. When I was a Muslim, nilikuwa nasema wal Qur'anil Hakim ala siratul mustaqim tanzil al aziz rahim. Namuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, tabaraka wa ta'ala. Ya la jalal wal ikram. Idha zulzilatil ardhu zilzalaha, naijua inavyosema la uqsimu bi yawmil qiyama, najua Mwenyezi Mungu anavyoapa hiyo siku. Wal mushrikina, Mwenyezi Mungu hataki washirikina. Lakini siku ambayo wanataka wamuue mama yangu mzazi aliyeniua, aliyenizaa, wanataka wamuue kaka. Hiyo siku ndo niliamua sasa kushika kitabu ambacho hakikutakiwa kushikwa. Kuna kitabu iko babu mzaa babu mzaa babu, kiko juu ya pango, kilikuwa juu ya mlima ndani. Ngambia iko kitabu anatakiwa akichukue Mahmud Muhammad Bani Israil, mimi ndo mwenye hadhi ya kushika kile kitabu. Baada ya kuona mama yangu aliyenizaa anataka kuuawa kwa ushirikina, nikanawa, nikachukua udhu, nikaenda kukishika. Walianguka watu 17. Ndio maana nakwambia wewe njoo kivyovyote unavyotaka. Njoo kishari, njoo kiheri, njoo wewe, njoo kivyovyote. Mimi sitaki watoto wangu waonewe, sitaki uonewe. Kama kuna mtu amechukua mali yako na hapa ataitapika kwenye kinywa chake.
Napokea.
Pokea.
Napokea.
Unahangaika kutafuta we, mtu anakudhulumu tu. Kisa anajuana na mafande, anajuana na watu wa mahakama, kupindisha pindisha haki. Haya, pindisha huko na sisi tutapindisha huko. Anayenielewa aseme amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sijasikia, sema amina kanisa zima.
Amina.
Unajua hela inavyotafutwa? Unaruka misamba huku, unarukia huku, unatoka jasho huku, unajamba huku, unahangaika huku, inatafutwa hela njia zote mpaka mtu anapata kariziki kake, ananunua kiwanja, mtu tu kwa ujanja ujanja anadhulumu. Unafuatilia kwenye vyombo, anaenda pia anaonga maafisa wasiokuwa waaminifu, kesi inakuwa kesi kesini. Lete jina lake hapa Jumamosi tuonane hapa, lete jina lake. Mimi IPM ningekuwa mwepesi kwa namna wanavyonichukia wahubiri wa dini zote, ningeshakuwa maiti, kwa sababu mauchawi wanayo, lakini akifika hapa wanajua mi sio mdogo, ni mdogo kiumri, na siwezi kuwa na confidence hivi hivi, kuna kitu kinanipa nguvu. Kwa hiyo watu waliofika level ya juu wanachokifanya huwa hawataki mtu afanyeje? Apande. Hatakagi mtu mwingine aongezeke. Ndio maana maskini wengi, vijana wengi maskini, wanaume wengi maskini. Alafu ujinga tulionao ambao ndawafundisha kwenye kikao cha wanaume, hawa wanasikia raha kweli wanavyoona wamefanikiwa peke yao, ili wake zenu waone nyie mambumbumbu. Siku moja tulikuwa tunapita Kibaha maili moja. Ukifika unaona ameanza kucheka. Na hapa hiyo story. Tulivyokuwa tunapandisha Kibaha maili moja pale kwenye maroli, kulikuwa na stendi ya zamani pale ya mabasi. Ukienda mbele kuna sheli huku, si ndio? Kuna ile hoteli inaitwa Njueni Hoteli. Ukipandisha juu kuna mizani pale. Ukienda mbele kidogo pembeni kuna showroom ya maroli. Kuna jamaa kaweka maroli kibao pale meupe. Tulipofika pale akanigusa hivi. Akanambia wewe mwanaume. Nikamwambia ehe. Kwa sababu akishaniita hivi anambia kuna tukio. Ogopa sana mwanamke akikuta jina lako la kweli. Anakuambia Vincent, jua kuna kitu. Yaani so baby, so mme wangu. Vincent, uko wapi Vincent? Jua kuna kesi nyumbani. Akanambia mwanaume, akamwambia wewe, ona wanaume wenzio. Nakwambia ukweli, huyu mama aliniambia ona wanaume wenzio. Nilivyogeuka hivi nakuta mahoho yale yamepaki pale, mafau yamepaki pale zaidi ya 100. Wanaume wenzio. Huwezi kuamini, tulivyorudi hiyo safari nikaenda kuulizia, sikukwambia we hoho shingapi? Nilimuuliza France linauzwaje hoho? Nikalinunue hoho nimpe akae nalo. Ndio sasa anataka nini sasa? Sababu sio vision yangu. Ndio nakwambia ukweli. Ukiwa huna, hakuna atakaye kuheshimu. Na walio juu hawako tayari kutupa mbinu, hawako tayari kutuambia ukweli tufanye nini. Unajua nikwambie kitu, kufanya kazi sio kufanikiwa. Wewe unajua umefanya kazi ngapi? Kupambana sio kufanikiwa, kwa sababu wewe unajua umepambanaje. Watu wameriski mpaka maisha, watu wameriski mpaka kufa, watu wamepata ajali kazini na hawajatoboa kimaisha. Inabidi apatikane mtu mkweli, mwaminifu, ambaye atakuwa yuko tayari kueleza ukweli jamii. Jamani, kuna moja Thank you. Mungu wangu awabariki. Mungu wangu awafanikishe. Mungu wangu awazidishe. Neema ya kupanda level ikawe juu yako Bwana.
Napokea. Napokea.
Afande sielewi.
Yes sir.
Pokea. Neema ya kupanda level itakuwa juu yako Bwana.
Napokea.
Utapanda level, utapanda level.
Pokea.
Mami, utapanda level. Nasema utapanda level. Utapanda level.
Napokea. Pokea.
Utapanda level. Wewe utapanda level.
Napokea.
Utapanda level.
Napokea.
Pokea hii neema. Brother, pokea hii neema Bwana.
Napokea.
Pokea.
Napokea. Napokea.
Walio juu hawataki tufanyaje? Tufike. Ndio maana ukifanikiwa wanakuuliza umefanyaje? Umeua? Kwa sababu wanajua njia zao walizozitumia. Sisi hatutaua, sisi hatutatoa kafara mtu.
No.
Mama hatakufa, baba hatakufa, mtoto hatakufa, mke hatakufa.
Ndio. Hapana. Ndio. Yes.
Tutafanikiwa na ndugu zetu wakiona Bwana.
Ndio.
Mmoja seme,
Yes sir.
Uone, wanajiuliza imekuwaje? Mama zetu wamekufa kijijini wakati wao haukufika.
Walijenga tu nyumba ya matope wakauawa. Dunia ni vita. Kataa umasikini kwa nguvu zote, lakini jua kupanda level. Alafu nikwambie kitu, hakuna anayekupenda kwenye kupanda level. Na kusaidia hapo. Na mshikaji wangu ananikubali sana. Jiamini wewe. Be you. Sifa zisikulevi. Sifa zisikuzidie ukashindwa kufocus. Watu wengi wameshindwa kufika katika kilele cha mnara kwa sababu ya sifa. Wakati wanakusifia usiangalie nyuma, angalia unapokwenda. Kwa sababu sifa zina mchezo wa kumuondoa mtu kwenye reli. Na uwezo ukaichukua njia ya reli ukaiweka kwenye lami, utachelewa safari au hutofika kwa kulazimisha treni ipite kwenye barabara ya lami. Jifunze kukaa katika mstari ili uweze kufika unapokwenda.
Ndio. Oh.
Utafika unapokwenda, wapende wasipende.
Napokea. Ndio.
Utafika. Huko amelala bwana. Ngoja nitafute sehemu ambayo watu hawajalala ili niachilie baraka kwa Pokea Bwana wewe.
Yes. Achini. Napokea.
Pokea.
Napokea.
Utapanda level wapende wasipende.
Napokea.
Sema napokea.
Napokea.
Utapanda level wapende wasipende.
Napokea.
Po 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 po.
Na po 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 po. Yeah.
Wataona kwa macho haya mawili.
Yes.
Kwa macho mangapi? Mawili. Sasa huyu si ndio yule mzee tunayemfahamu? Siku hizi anatembelea gari hii. Na Mungu akikubariki acha kung'ang'ania vitu. Ukishafikisha miaka 65, ajiri dereva. Acha ubishi. Uoni usiku wewe, acha ubishi. Mwajiri dereva. Ambia kijana, kaa hapa ndakulipa mshahara. Hela si unayo. Wewe unatesekaje na hela unazo? Yaani hela unazo na bado unateseka. Ya nini? Inawezekana. Brother, inawezekana. Inawezekana ukatimiza ndoto zako. Inafanyaje? Inawezekana. Wasikudanganye, oh sijui, oh, no, inawezekana. Lakini kubali haya mapambano. Kubali. Mimi nilitegemea ukipata hela unapumzika. Kumbe ukipata hela ndio upumziki zaidi. Wife ananiuliza, sasa mume wangu mbona ulali? Saa 7 yani mweupe niko hivi. Kikao cha wanaume kinanipasua kichwa, silali. Sasa unalala, najua sana unalala nini? Na ukilala usingizi wenyewe anakuambia unalala vipi? Tukio uzito hili. Kwa hiyo usije ukategemea kupanda level ni jambo jepesi. Walioko juu nao wamefunga milango, hakuna mtu kuja huku. Hakuna kampuni yoyote inaweza ikatoa siri ya kiwanda. Sema siri ya kiwanda.
Siri ya kiwanda.
Siri ya kiwanda inabakia na wenye kiwanda.
Yes.
Wakitoa siri ya kiwanda, watu wengine watafungua kiwanda, watakopi na kupesti. Hii itafanyaje? Itashuka. Kwa ili isishuke wanaficha. Ndio maana watu wengi waliofanikiwa hawakwambii. Niliona tajiri mmoja, bilionea mmoja kwenye mtandao wa kijamii anasema vijana waendi shamba, hawataki kulima. Tuwaambie tufanyeje? Kwani kulima hatujui sisi? Hatujui mashamba yalipo? Tupe njia. Bwana, kilimo sio kile cha zamani. Kilimo ni hivi. Usitegemee maji ya mvua, yanaweza kafanyaje? Yakakudisappoint wakati ambapo mche unataka maji, wewe unasubiri Mungu afanyaje? Ayalete maji, na Mungu analeta vitu kwa mamlaka yake, sio kwa mamlaka yetu. Wewe ukaandaa mkutano wa Injili mwezi wa 4, mwezi wa 3 wa nje Tanzania, ukasema msiondoke, nimeongea na Mungu, Mungu hatakubali maji yaje, na yaamuru maji yasije, yatakupiga kwenye kichwa. Wewe mtu mmoja uzuie watu milioni, ni majira yake. Kuna vitu ni majira yake. Naamuru majira yako yarejee sasa. Majira yako yarejee.
Ehe.
Sieleweki leo au kuna tatizo gani?
Unaeleweka.
Au kuna mdudu mundani leo?
Kuna mdudu.
Nasema majira yako yarejee. Pokea baraka Bwana, pokea baraka Bwana.
Napokea.
Ipokee neema Bwana.
Napokea.
Ipokee neema brother.
Napokea.
Pokea neema brother.
Napokea.
Majira yako yafike sasa.
Napokea.
Heshima iliyopotea irejee kwako.
Napokea.
Baraka iliyokimbia ije kwako.
Napokea.
Pokea brother, pokea, pokea.
Napokea.
Pokea.
Napokea.
Nyosha mikono miwili juu. Sasa Bwana Yesu nakushukuru.
Bwana Yesu nakushukuru.
Ninaamini kwa hizi siri nilizozijua za kupanda level, sitaishi tena kizembe kwa kunungunika.
Ninaamini kwa hizi siri nilizozijua za kupanda level, sitaishi tena kizembe kwa kunungunika.
In Jesus name.
In Jesus name.
Maneno yangu ya mwisho, naomba uwe mtu wa tofauti. Unaweza ukapigwa vita na watu 100. Kama ndoto yako ni kupigwa vita, ikubali. Mi kuna watu wananitukana mtandaoni, tukikutana nao wanaambia nakupenda. Sasa namwambia sasa huyu, hebu rudia, unasemaje? IPM nakukubali mno. Kwa nini ulikuwa unaongea vile? Viewers. Viewers vipi? Yaani na mimi pia nipate hela riski, nilipwe na YouTube. Kwa hiyo kumbe kuna watu wanatutukana ili walipwe na nini? Na YouTube. Wewe uone wale matapeli kule TikTok. Wangapi washawahi kuambiwa tuma hela kule TikTok? Karibia wote, si ndio? Sasa tuma hela ya mbuzi, sijui tuma hela ya nini. Mimi ndo IPM. Siku hizi wanamtumia Niki sasa, sababu sauti yangu inajulikana. Wanasema Niki bwana, bwana Niki umekuwa superstar bwana. Mpaka matapeli wanakutumia. Na mapicha wanaweka na nani ya Freemason pale nini, piga hivyo. Wako wengi, hatuwezi kuwazuia, wako wengi mno, hata ukiwadhibiti hawa wameibuka hawa. Acha kunungunika. Ukitukana usinungunike. Ukidharauliwa usinungunike. Wewe utafanikiwa. Unaamini hivyo? Unaamini hivyo? Benjamin, unaamini hivyo? Nasema wewe utafanikiwa. Pokea kwa mikono miwili Bwana. Pokea!
Pokea.
Hautakuwa tasa. Hautakuwa masikini.
Napokea.
Ipokee neema.
Napokea.
Nyosha mikono miwili juu. Sema Mwenyezi Mungu nakushukuru.
Mwenyezi Mungu nakushukuru.
Asante kwa baraka zako.
Asante kwa baraka zako.
Nitapanda level.
Nitapanda leo.
Kwa namna yoyote nitapanda level.
Kwa namna yote nitapanda leo.
In Jesus name.
In Jesus name.
Amen.
Amen.
IPM TV, upendo wetu hauna mipaka.